Upogo. Yaani nitaona ni kwamba nikizungumzia PIPI JOJO, huyu ndio msanii ambaye kuanzia time ambapo nabonga na wewe mshikaji wangu hayupo tena katika ile label ambayo inamilikiwa na Chief Goodlive. Yaani kwamba masuala mazima ya kumalizana kimkataba au kwamba ni kuvunja mkataba ndio kitu ambacho kimezingatiwa sana.
Kimehusika kabisa. Okay.
Yeah.
Niseme kwamba wametusurprise sana, lakini pamoja na hivyo ni surprise kwa sababu ni kwa mara ya kwanza basi lebo ni lebo mpya.
Of course.
Yes, ni lebo mpya ambayo imeibuka, lakini pia pamoja na hivyo msanii ni mpya na ni mara yake ya kwanza kabisa, na katika performance yake ya kwanza kabisa amefikisha milioni 2. Niseme kwamba ni kitu kikubwa sana kwa sababu unapokuja kwenye terms za kuwasanii ambao tunasema kwamba ni chipkizi, kufanya ngoma ya kwanza alafu ndani ya short time basi kuhakikisha basi kwamba performance inafika mbali kama ambavyo PIPI JOJO amefikia, ni kitu ambacho ni kikubwa sana, lazima tumpatie hongera zake. Lakini pamoja na hivyo yeye mwenyewe pamoja na management yake hii ambayo ilikuwa inamsimamia ya CLM Music, yani naongelea hii ambayo inamilikiwa na Chief Goodlive, niseme kwamba bana na yenyewe ilikuwa ni show love sana, na pamoja na hivyo tumeona bana hata katika zile ngoma moja mbili tatu, unajua masuala mazima basi ya culture yalizingatiwa mule ndani, utamaduni mwingi, unajua video zile na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini pamoja na hivyo hata ushirikiano ulikuwa mkubwa sana, yani mwenye lebo mpaka kwenye video mule ndani anaonekana na vitu kama hivyo.
Ilikuwa noma sana, ilikuwa noma sana, yeah.
So niseme kwamba ilikuwa ni big love, lakini pia niseme kwamba ni big investment kuhakikisha basi kwamba PIPI JOJO anaingia mjini. Lakini pamoja na hivyo tofauti na lebo zingine zote unajua ambazo tumeona kwamba labda sometimes imekuwa na mambo mengi, mitikasi mizima ya mikataba na vitu kama hivyo, lakini imekuwa ni very easy kwamba bana ilipofika kwamba wakati basi msanii amemaliza mambo yake pamoja na huyu ambaye ni mmiliki wa lebo, mambo hayajawa mengi, unajua like easy.
Yeah. Aha.
Ametokea basi huyu ambaye ndo tunasema kwamba ndo mmiliki wa lebo mwenyewe akasema, akaweka wazi kwamba bana PIPI JOJO yuko huru from now else. Lakini pamoja na hivyo basi pamoja na hivyo niseme kwamba ni mara chache sana kusikia mmiliki wa lebo akiomba kwamba bana huyu msanii mimi nimemwachia kutoka kwenye lebo yangu, lakini naomba kwamba bana Watanzania lakini pamoja na wadau wote wa muziki mumpe support ya kutosha sana. Sasa hichi ni kitu kikubwa sana, niseme kwamba bana ni shout out nyingi sana na kwa wote wawili, yani kwamba kwa Chief Goodlive mwenyewe basi ambaye ni mmiliki wa CLM, lakini pamoja na PIPI JOJO tunawapa shout out sana na kwamba bana tunawish what best kwa sababu tunategemea kwamba at the end of the time, yani kwamba next time tusikie kwamba Chief Goodlive kuna mtu mwingine basi ambaye amemshikilia mkono akamnyanyua akamweka kwenye position fulani hivi basi afu akamwachia, kwa sababu mpaka sasa hizi naamini kwamba katika moja na mbili PIPI JOJO sio mgeni kwenye muziki tena, unajua.
Yeah. Noma sana, yeah. Of course, yeah.
Lakini pamoja na hivyo hata hapo alipoachiwa hawezi kusema kwamba basi kwamba hayuko kwenye level basi ambao anaweza kahandle mambo, kwa sababu kuna namna ambayo tayari amesha.
Yeah.